Alafu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unaweza ukarudia maneno hayo ukiwa unamaanisha. Mwambie tena, alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu
mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe.
Hayo sio maneno yangu, hayo tumeyasoma mimi na wewe kwenye Biblia. Natamani wote tulioko mahali hapa kwa dakika hizi chache tushare kwa kifupi sana, ili unisaidie kuongeza uelewa kwenye yale ambayo unaelewa. Jambo la kwanza, ndoa ni baraka. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali mbele za Mungu. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo anytime unapopata mke, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini umejipatia kibali mbele za Mungu.
Amen.
So leo mwanangu Jacob, inawezekana unacho kibali, lakini leo kwa kumwongeza Zakia kwenye maisha yako, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini zaidi ya yote umejipatia kibali. Haleluya!
Amen.
Unapopata kibali mbele za Mungu, unapata access ya vitu kutokea kwenye maisha yako. Ndiyo sababu huwa tunawaambia watu waliooa, kama ukipata mke umepata kibali mbele za Mungu. Maana yake jifunze kumheshimu sana aliyesababisha upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko kwenye mixer, saidie mic iwe iko sawa sawa. Haleluya. Ukipata mke, maandiko yanasema umepata kibali mbele za Mungu. So hakuna mtu anayepata kibali na akitumie vibaya hicho kibali. So leo mko hapa wanangu, ndoa ndiyo taasisi pekee ambayo unapewa leseni kabla ujifunze kuendesha. Tunakupa cheti cha ndoa kabla hujaanza kuishi na mke wako. Na binti yangu tunakupa cheti cha ndoa kabla uanze kuishi na mume wako. Taasisi ya tofauti kabisa. Lakini tunaona mtu anaenda driving school, ni lazima ujifunze kwanza gari, wakujaribishe kama uko sawasawa kupishana na malori, ndipo wakupe leseni. Kwenye ndoa tunakupa kwanza leseni, utajaribishiaga huko unakoenda. Apewe sifa Yesu. Ndiyo sababu tukiwa tunakutana kwenye kuandikisha ndoa, tukiwa kwenye mafundisho ya ndoa, yako mambo tunaulizana. Tunamuuliza bwana harusi, uko sawa sawa? Haleluya. Kwa sababu kinachosababisha ndoa iweko ni tendo la ndoa. Haliko tendo la ndoa, hamna ndoa. Amen. So Zakia akija kesho kushtaki hapa kwamba tulivyotoka ukumbini saa 7 ile ya usiku tukarudi nyumbani, Jacob amelala, tunaweza tukajifariji tuseme ni uchovu wa makeke ya maandalizi ya harusi. Tunaweza kusubiria angalau na leo na kesho na kesho yake na kesho kutwa na kesho kutwa. Hamna ndoa hiyo. Haleluya. Hamna ndoa. Ndio maana maandiko yanasema msinyimane. Anasema mwanamke hana haki juu ya mwili wake ila mume, na mume hana haki juu ya mwili wake ila mke. Msinyimane. Leo kesi nyingi za kwenye ndoa ni watu kunyimana. Naongea na watu wazima hapa mliokuja kwenye harusi kwa hiari yenu, au kuna mtu kalazimishwa kuja hapa?
Amen.
Haleluya. Moja ya crisis kubwa kwenye ndoa, nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja, sijui ni nani ameuimba huko mtaani, unaitwa Baba Paroko. Naleta mashitaka kwako Baba Paroko, mimi na mama ya watoto, nyumbani kivumbi na jasho, nyumbani hapaliki hapalaliki, kituko baada ya kingine, na nyimwa haki ya Haleluya. Ila mwenzio. Na ndio maana tunaoa. Haleluya. So leo tuko kushuhudia tukio hili la ndoa takatifu. Wewe ulioko hapa ambaye mbingu zimekuamini kuwa shuhuda wa tukio hili la ndoa takatifu, Mungu amekuamini uwe shahidi, uwe muombeaji unayeitakia mema ndoa. Ndoa ni uwanja mwingine mpya wa vita. Mnapoingia kwenye ndoa, ndio watu wenye wivu, wenye vijiba vya roho wanataka kuona ndoa yenu inavunjika kama zingine. Ashukuriwe Bwana, mmekanyaga kwenye madhabahu hii. Neema ambayo Yesu Kristo ametupa hapa, tukitamka kitu juu ya maisha yenu kinaishi. So mipango yoyote ya adui ya kuharibu ndoa hii hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Waende wakaloge na nguo au bila nguo, hawavunji ndoa katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Nisikilize, wako watu wanaojua ya kwamba wakitaka kulaani vitu viharibike wavue nguo. Ashukuriwe Bwana, sisi tulio na Yesu. Yesu msalabani walimvua zote ili tuwe na baraka. Wanaotaka kuvua nguo ili waharibu ndoa wavue zote na ndoa haiharibiki. Wanaoelewa waseme amen. Kuna watu hawaelewi kwenye ibada. So haujaja tu kuangalia, umekuja kuwa shuhuda. Haleluya. Na ndio maana wanapoana wawili wanakuwa na wasimamizi ambao wako kwenye ndoa takatifu ili wawasaidie kuwaguide. Leo tukiangalia kwenye vyombo vya habari, wako walimu kibao wa mambo ya ndoa. Kila mtu anasema lake. Wengine wanasema ukitaka ndoa idumu, mmeo anavyorudi zakia, mvalie kanga moja. Ingekuwa kanga inaweza kusababisha ndoa idumu, wale wadada wa mtaani wanaitoka kanga moko, wote wangekuwa na ndoa. Haleluya. Kama kanga ndiyo sababu ya ndoa, wacheza utamaduni wote wangekuwa na ndoa. Kila mtu anaenda sasa hivi, siku hizi kuna unaweza kuingia live anytime ufundishe chochote. Nasikia mtu amesimama, yeye ni mwalimu wa ndoa, kaweka vikorokoro kibao, oh, chapati haisukumi kwenye ndoa, kwenye kibao chake, kwenye paja, sugulia chapati kwenye paja. Ndio tabia za kikahaba kahaba. Haleluya. Nani alikwambia ukisukumia chapati kwenye paja ndio linalinda ndoa? Mume mvalie shanga, hata kuacha. Wamezishika kabisa kwenye live zao, unaziona hizi, unaijua kazi yake. Wamasai kibao wana ndoa na shanga wanatuuzia huo. Nisikilize mwanangu, ndoa usalama wake utakuwa kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa. Ndoa mwanzilishi wake ni Jehova. Anapohusika Mungu kwenye ndoa hiyo, lazima hiyo ndoa idumu. Ndoa yoyote yenye Mungu lazima idumu. Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu mlioko mahali hapa, natamani muelewe hii kwa sauti kubwa. Kuna watu wanapenda kuingia kwenye ndoa. Kuna mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, mbona wako wengine wako kwa Mungu huyo huyo na hawana ndoa? Nisikilize, ukishabarikiwa ndoa, kuilinda hii ndoa inahitaji msuli wako. Haleluya! Yaani haiwezekani mmeoana leo, kesho mmoja anaanza vituko ndani ya nyumba, itavunjika na Mungu hapo hahusiki, kwa sababu unahitaji kutumia akili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatufundisha kwenye Biblia ya kwamba ili ndoa iwe salama ni lazima at least vitu vitatu vihusike. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na kitu kinaitwa upendo. Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo ndio utakaosababisha mnapokoseana msameheane. Kitu kinaitwa upendo. Ukihusika upendo kwenye ndoa yenu mtashangaa. Mtu anapoleta maneno hayataharibu chochote kwenye ndoa yenu kwa sababu kuna upendo.
Nimebahatika ni kuolewa na comedian. Haleluya. Ukiolewa na comedian hauitafuti furaha, iko tayari ndani. Unless utafute stress, zinapatikana nje. Furaha tayari Mungu amekupa. Nani anayetafuta maumivu? Nani anatafuta stress? Watu wote huitafuta furaha. Bwana amekupa furaha ndani ya nyumba. Loki milango, weka kasabufa humo ndani, unapiga step, piga step, mama asikie raha. Haleluya. Nisikilize mwanangu, nyinyi sio malaika, nyinyi ni wadau. Mmeoana mtazinguana. Nasikia siku hizi kuna kimsemo ndalo anakisemeaga nina muda. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anaamini ndoa za wasanii nyingi zinavunjika. Ninawaombea kwa jina la Yesu, hii ndoa haitavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ninachosema. Ingekuwa inavunjika ilianza yangu. Haleluya. Mimi sasa hivi kuna mtu ananiletea sio za kuvunja, ni mwache Monica na muoa nani kwa mfano. Haleluya. Sisi sio malaika. Unaweza kumwangalia mke wangu uone ana disaster. Mimi nina disaster big time. Haleluya. Nimevumiliwa kuwa hapa. Tungetafuta utakatifu, huyu dada asingekukubali mwanangu. Neema ya Mungu inatosha. Ndio maana tunaendelea, lazima mchukuliane. Mtu akikuletea habari yake mwambie naijua ile na nyingine nyinyi hamzijui. Lazima tuendelee na maisha. Haleluya. Kwa nini nawaambia hivyo watu wa Mungu? Kwa sababu ukitafuta makosa kwa mwenzio hautayakosa. Yapo tu. Hatuoani ili kutafutiana makosa au sababu. Tunaoana tuishi maisha. Anapokukosea, maandiko yanasema msamaha unafunika kila kitu, na unasamehe na kusahau. Life lazima iendelee. Nataka nikwambie mwanangu, wewe unayenisikiliza sasa hivi, inawezekana una mpango wa kuona kama uliye naye amekuchosha. Ukiangalia waume za watu au wake za watu unasema yaani I wish ningeolewa na fulani, au I wish ningemuoa fulani kwa tabia hizi. Yaani nataka nikuhakikishie, huyo unaye wish wakikupa miezi miwili unamrudisha. Kuna watu wana mionekano nadhifu kama watu wa maana, kaishi nao usikie huo muziki wake. Tukiona kwa maandiko yanasema kitakacho watenganisha kifo. Sasa fikiria mwanangu, umeingia kwenye ndoa na disaster, maji baridi lishapona. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie hakuna mtu asiyeweza kubadilika tabia. Hata huyo unayemwona na tabia mbaya anaweza kubadilishika. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye ndoa, komaa na huyo. Kuna wimbo ule wanangu ameimba, huyo ni chaguo lako. Umesikia ile song? Si wewe umemchagua. Kama mwanangu hapa amemchagua binti yangu Zakia. Ana kaburi yake. Wanene wako amewaacha, amechagua mwingine. Kwa maana hali yako mwanangu. Na mshajuaga ile hali, ukishaoa ndio sasa unaziona peace. Haleluya. Yaani mmemaliza kiapo, mmetoka honeymoon. Kuna wadada ambao ulikuwa unawasalimia wajibu, ndio wanakuanza, hongera kwa harusi yako, uko wapi? Silikuwa namsalimia kabla ya ndoa hataki. Baada ya ndoa. Baada ya ndoa ndio unaonekana handsome. Weka pazia mwanangu, kwa maana hali yako. Mwanangu Zakia, baada ya ndoa ndio unasikia sasa wale mahandsome wazee wa kulamba lips. Tumekuona mnaendeleaje? Ndio sasa wanaanza kuibuka. Before walikuwa hawezi kuja. Mwanangu amekuja kwenye familia yenu, amekuheshimisha kati ya wasichana wote duniani, amekuchagua wewe. Heshima yake itatunzwa kwa upendo. Unapompenda, mnapopendana, mnapowaziana mema, mambo yanakaa super. Apewe sifa Yesu. Natamani watu wa Mungu tulio mashuhuda wa siku ya leo tuwaombee, tuendelee kusimama na hawa wenzetu ili Mungu aendelee kuwatunza wafikie kwenye ile hatua ambayo Bwana Kusudia wafike. Ninyi ni wazazi watarajiwa, Mungu atawabariki na uzao, na kwa ajili hiyo ni lazima mjipange kuwa wababa wenye watoto ambao watoto wenu wataishi vizuri,